Ya saba ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safinatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa yeye ni mwanafunzi halafu yupo katika meli, kisha meli ile inatembea bara kusipokuwa na bahari, hali ya kuwa huyo mwanafunzi yupo ndani ya meli hiyo, basi njozi inamjulisha kuwa elimu yako utaitumia vibaya, itakupelekea katika uovu, unafiki na ufisadi. Mwenyezi Mungu akunusuru kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota meli usingizini, tunasema safinatu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa meli aliyoipanda inatembea angani pasipokuwa na maji kabisa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba hayo ni maangamizi yatakayokukuta. Ndiyo maana.